Tuna taarifa kupitia vyombo vya habari, binadamu aliyebuni jina la Tanzania Mohamed Iqbal Dar amefariki dunia akiwa usingizini jijini Belgium, Uingereza huko. Alikuwa akiishi akiwa na umri wa miaka 80. Mohamed Iqbal Dar alizaliwa Agosti 8, 1944 mjini Tanga. Alikuwa ni mtoto wa Daktari Tofail Ahmed Dar, daktari maarufu aliyehudumu katika mikoa ya Tanga na Morogoro nchini Tanzania. Mwaka 1965 alihamia Uingereza alipokuwa akiishi hadi kifo chake. Iqbal alishiriki katika shindano la kutafuta jina la Tanzania lililoandaliwa mwaka 1964 kabla ya muungano, ambako yeye alikuwa mmoja wa wanafunzi 80 walioshindana na hatimaye yeye kuibuka mshindi. Akizungumzia jinsi alivyobuni jina la Tanzania enzi za uhai wake, Iqbal alisema alichukua herufi tatu kutoka jina la nchi ya Tanganyika, yani Tan, na kwa upande wa Zanzibar nikachukua herufi tatu, anazungumza sasa, akachukua herufi tatu za mwanzo yani Zan, kisha nikaunganisha nikapata jina Tazan. Anakwambia baada ya hapo alichukua herufi ya kwanza ya jina lake Iqbal, kisha akachukua herufi ya kwanza A ya jina la dini yake yani Ahmadiyya na kuunda jina Tanzania. Kwa hiyo neno Tanzania linatokana na jina pia la Iqbal, lakini pia jina la dini yake Ahmadiyya na kuunda jina Tanzania. Iqbal ambaye wakati huo alikuwa na umri wa miaka 18 alishinda shindano la kupendekeza jina moja litakalozitaja nchi zote mbili, yani Tanganyika na Zanzibar, na kupewa zawadi ya shilingi 200 kwa wakati huo. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui history, hujui jina la Tanzania limetokea wapi, ilikuwaje na nini, basi leo tumepata bahati ya kumfahamu Mohamed Iqbal Dar ambaye mmoja kati ya watu ambao pia walihusika mwaka 1944 katika mashindano ya kutafuta jina ambalo litaunganisha nchi hizi mbili, Tanganyika na Zanzibar, na bahati nzuri ama kwa bahati nzuri aliibuka kuwa mshindi kinyang'anyiro hicho. Ni jambo zuri sana, na nadhani pia kwa sababu historia yake haikuwepo na watu wengi hawakuwa wameizungumzia, ni kwa sababu unajua baada ya mashindano pia akahamia Uingereza na akawa anaishi kwa Uingereza mpaka kifo chake kumpata. Kwa hiyo angekuwa hapa Tanzania, nadhani ingekuwa ni rahisi sana kufahamika kama tunavyomjua mzee wetu Mabara the Farmer na nini, mmoja kati ya waandishi wa vitabu ambavyo wengi wao tumesoma tukiwa mashuleni. Kwa hiyo Iqbal ndio mmoja kati ya watu ambao waliunda ama yeye aliunda jina la Tanzania. Alichukua herufi tatu za kwanza kutoka Tanganyika, akachukua herufi tatu za kwanza kutoka Zanzibar, which Tanganyika ilikuwa ni Tan na Zanzibar ilikuwa ni Zan. Ukiunganisha ndio unapata Zan, Tanzan. Na E I ni kwamba jina lake anaitwa Iqbal, akaeka herufi ya kwanza jina lake, na A ni Hamadia, Ahmadiyya ni kama jina la dini yake. Kwa hiyo akapata neno Tanzania na akaibuka kwa mshindi, na toka hapo basi kiunganiko cha Tanganyika na Zanzibar kikawa ni Tanzania. Hayo ni moja kati ya hadithi ambazo tunakutana nazo, historia nzuri kabisa kutoka kwa huyu jamaa ambaye aligundua hili jina la Tanzania, na kwa sasa amefariki dunia akiwa amelala huko Uingereza, Belgium, akiwa na miaka 80. Inshallah amekufa kwenye mwezi mtukufu, basi Mungu atampa baraka na historia nzuri aliyoacha nchini kwetu Tanzania.